ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Sisitize tu wafanyabiashara wenzangu kwamba wazifunge hizo, ina gharama ndogo, yani gharama sio kubwa sana ukilinganisha na faida unakayopata huko mwisho, end of the day ni kubwa mno.
Okay.
Kwa kweli wafanyabiashara wenzangu kwa kweli wafunge kamera, zinasaidia mno. Sababu teknolojia sasa hivi imebadilika na inasaidia mno. Imenisaidia sana hata kwenye mambo hapa ya nje, hata kwenye store yangu. Store ni hapo nyuma tu. Na inanisaidia hata wafanyakazi wangu wakaenda kuchukua mizigo na watizama vizuri, hata usiku nikiacha naangalia mlinzi anapoangalia, na inasaidia sana.
Jeshi la polisi kama ni rafiki, kwa sababu mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa huko nyuma ilionekana kwamba sisi tunawaogopa sana nyinyi, lakini kwa hali ya ushirikishwaji kwa kila jambo, basi hata sisi tunaona kumbe jeshi la polisi lina nia njema na sisi.
Hii fursa aliyokuja nayo RPC ni nzuri, na pia ni manufaa kwetu sisi na pia hata kwa jamii pia. Kwa hiyo swala la kamera lazima tulifanyie kazi, kwa wahimiza waendelee kufunga kamera kwa ajili ya usalama zaidi.
Wote huu wa Pamba Road huu, hasa Sahara maeneo yetu hapa, kwa kweli wanashirikiana sana kutoa patrol. Tunapoona taarifa ambazo zinaashiria si salama kwetu, huwa tunatoa taarifa polisi. Bahati nzuri polisi wanakuja kwa wakati, wanaondoka na wale watu. Sisi madhaifu yetu mlioyaona tunashukuru sana. Swala la kamera ni la msingi sana. La msingi kwa sababu ya usalama wako wewe mwenyewe, lakini usalama wa wenzio. Unapojilinda mlinda na mwenzio, ni jambo la msingi sana.
Kwa wafanyabiashara ambao nimeongea nao, nimesisitiza mambo yafuatayo. Kwanza, nimesisitiza swala zima la elimu juu ya kufunga CCTV kamera katika biashara zao. Mtakumbuka katika kipindi cha mwaka jana, wakati wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya, tulihimiza sana swala hili na kuelimisha kwa kiasi kikubwa kwa wafanyabiashara, tukiwataka wafunge CCTV kamera. Nishukuru wafanyabiashara wa Mwanza kwa uwezo wao mbalimbali wameweza kufunga kamera, lakini wako wengine ambao hawajafunga, na ukiwauliza hawana sababu za msingi. Sababu wanazotoa ni kwamba hizo kamera zinapatikana kwa bei kubwa, lakini hata ukiwauliza bei kubwa shilingi ngapi na bei kubwa zinauzwa wapi, hawajui. Kwa hiyo inaonyesha kwamba baadhi yao wamebweteka na kuridhika na hali ya ulinzi na usalama wanayoiona bila kujua umuhimu wa kuchukua tahadhari. Kwa hiyo sisi tumewashauri na tunaendelea kuwaelimisha waone umuhimu wa kufunga CCTV kamera ambazo zitasaidia jeshi la polisi kufanya uchunguzi wake wa haraka na wa kisayansi katika kubaini wahalifu na wahalifu walipo ili waweze kukamatwa pale ambapo tukio la kijinai limejitokeza katika eneo fulani. Wametuelewa na baadhi ya maeneo wametupa ushirikiano kwamba baada ya muda mfupi tutakuja kupita kuona watakuwa tayari wamefunga kamera ambazo umuhimu wake umeendelea kuelimika, kufahamika kadri ambavyo tunazidi kuwaelimisha. Kwa hiyo niwashukuru kwenye hilo. Lakini kwenye ziara yetu hii pia tumeweza kuongea na viongozi wa serikali za mitaa ambao tumewasisitiza kwa kiasi kikubwa kuimarisha hali ya ulinzi na usalama kwa kutimiza wajibu wao wa kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi vinavyofanya doria nyakati za mchana, vinavyofanya doria nyakati za usiku. Kwa sababu ukitizama katika jiji hili hapa, wakiondoka hawa wafanyabiashara jioni saa 12 mara tu baada ya kufunga maduka yao, wote wanaondoka wanakwenda majumbani kwao kule na kuacha mali zao. Lazima hizo mali zibaki katika ulinzi madhubuti kabisa ili ziendelee kuwa salama.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.